Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala jalla wa ala: wa man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma lidh-dhalimina min ansar. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu ar-Rasul alayhi salatu wassalam, pamoja na ahli zake na masahaba zake na wale ambao watakayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya Kiyama. Saa zangu fupi ambazo zitahusiana katika watu kuto kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, watu kutomshirikisha Allah tabaraka wa taala katika ibada zake, katika namna yoyote ile ambayo unajua nikifanya hili ninamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ibada yoyote ambayo anastahiki Allah tabaraka wa taala, ukaenda kumfanyia mwingine au kiumbe chengine, basi hapo utakuwa umeifanya ibada hiyo katika sehemu ambayo au kwa yule ambaye astahiki kufanywa hivyo ila isipokuwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, mwabudini Allah tabaraka wa taala na wala msimshirikishe na chochote. Na yule ambaye atakayekufa aliyakuwa yupo katika shirki, katika ushirikina, basi huyu ni moja kwa moja anaingia motoni kwa kule kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud anasema, yule ambaye atakayekufa huku mwenye kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, basi mtu huyo ataingia motoni. Na yule ambaye amekufa kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, basi mtu huyo ataingia peponi. Hakika yule ambaye mwenye kumshirikisha Allah, basi mtu huyu ameharamishiwa na Allah pepo, ameharamishiwa mtu huyu kuingia peponi akifa katika hali ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Na leo katika jamii yetu watu wengi wamelichukulia jambo hili ni la kawaida, wamechukulia jambo hili ni la kawaida, kwenda kwa wapiga ramli, kwa waganga hao, na kuona jambo hili ni nini, jambo la kawaida, aliyakuwa jambo hili ni kwa Allah, ni jambo ambalo yule ambaye atakayekufa nalo katika kumshirikisha yeye Allah tabaraka wa taala, basi mtu huyu moja kwa moja motoni. Na Mtume alayhi salatu wassalam katika yale mambo saba anasema yenye kuangamiza, katika mambo saba yenye kuangamiza, basi jambo la kwanza ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ambalo amelitaja ni ashirku billah, kumshirikisha Allah tabaraka wa taala katika ibada zake. Kwa hiyo kujiepusha na shirki. Ikiwa wewe umefanya sana shirki, basi tubu kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu milango ipo wazi ya toba kabla hujafa. Ama pale ambapo utakapokufa, basi hapo hakuna tena chengine kitakachokuwa kwako wewe zaidi ya yale matendo yako yaliyokuwa mema ndio yatakayokusaidia. Ama yale ambayo yatakuwa kwako ni maovu, basi wewe utakuwa ni mwenye kupata adhabu katika kaburi lako mpaka katika viwanja vya siku ya Kiyama huko akhira. Namwomba Allah tuepushe tusiwe miongoni mwa wale ambao watakayekuwa wenye kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala tusiwe sisi ni wenye kumshirikisha katika ibada zake Allah tabaraka wa taala. Hakika yule ambaye mwenye kufanya shirki, Allah amemharamishia mtu huyo pepo. Allah tabaraka wa taala anasema, waman yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa mahwahu an-nar wama lidh-dhalimin min ansar. Na yule ambaye mwenye kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, Allah amemharamishia mtu huyo pepo, na mtu huyo makazi yake ni motoni, na wala hawana wale ambao wamezidhulumu nafsi zao wenye kuwaokoa, wenye kuwasaidia siku ya Kiyama. Kwa hiyo kujiepusha na shirki, watu hawana tauhidi katika mioyo yao, ndio asbabu ya kuingia katika shirki ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Nasallallahu yajalana minna wa iyyakum husnul khatima. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.